Udada aliyepita hapa kalipa?
Mbona wewe nimeona amekupa wewe hiyo hela?
Kanipa mimi. Wewe usitaki nifukuzwe kazi wewe.
Semaji, nimeona.
Umeona nani kapewa hela? Mimi sijachukua hata shilingi 10 ya mtu. Msinitafutie matatizo. Au msinitafutie matatizo kabisa. Nyinyi kama kawapa shauri yenu, mmepewa mmekula hela sawa. Watu mnachukua hela ili mradi sisi tuonekane ni wezi humu ndani. Nionekane mimi sina chochote nachojua kusimamia.
Allah.
Si.
Nini kinaendelea hapa? Mbona nasikia kelele huko ndani?
Adamu, humu ndani watu hawanipendi. Watu wanamsuka mtu wenyewe. Anawapa hela, afu anakuja kuniambia mimi eti nimechukua hela.
Eh? Yaani jana tu tumekuajiri leo shati ya hasara.
Eh.
Alafu wewe ni keshia. Mbona kama uko serious? Tutafika kweli? Usilie sasa, ndo changamoto za biashara hizi.
Ah, inauma. Ah, mimi naumia. Mimi najituma katika kazi naonekana mwizi.
Anyways, nisikilize. Next time naomba uwe makini. Na nyie muonyesheni ushirikiano mwenzenu. Si mnajua kwamba bado mgeni. Wewe, next time naomba uwe makini. Sitaki vitu kama hivi vijirudie tena. Karibu dada. Hapa ni Planet Saloon, tuna huduma zote, tunatengeneza kucha, tunabandika kope, tuna bond. Sasa sijui dadangu ulikuwa unahitaji huduma gani?
Ah, madam, mteja mwenyewe tuliokuwa tunamzungumzia ameondoka bila kulipa ndo huyu.
Wewe umeulizwa au kiherehere? Umeulizwa?
Jamani. Mimi mbona nililipa tena hela yenyewe nimempa huyu kaka. Kilichonirudisha hapa nimeona nije nibandike na kope moja kwa moja hapa. Si mnabandika kope?
Eh, dada tunabandika. Nikope?
Wewe, usijitoe akili. Kwa muda wote hapa tunabishana watu wanasema zwazwa, kumbe pesa umepewa alafu unasema mteja ameondoka bila kulipa hela. Mbona unataka utuharibie jina la saluni yetu?
Na nani? Hivi ni kweli au umenifa? Ngoja nani?
Madam, mimi niliona kabisa.
Nani sasa wewe naye kukumchongea mtu.
Sasa ulichokuwa
Wewe njoo hapa.
Ipo Ipo kumbe. Mshamaliza kumsuka.
Wewe.
Madam, hela si hii hapa. Ngoja nimsaidie nani? Mshamaliza kumsuka. Mnamaliza kwa nasaidia.
Naomba ukabidhi hela kwa mtu yoyote hapa, alafu wewe uende nyumbani nitakupigia simu.
Kwa nini madam? Mtu hela nimeiona hii hapa. Jamani, mnachonitaka ni nini? Hela nimeiona, si ningeificha sasa. Nimeionyesha. Hii hapa nilikuwa na hata mimi mfukoni sijaiona.
Kwa hiyo tunabishana au? Nimekwambia kabidhi hiyo pesa kwa mtu yoyote. Ondoka nitakupigia simu. Ambacho unaelewa kitu gani?
Umefurahi nimefukuzwa kazi. Si ndio ulichokuwa unataka? Kilichokuwasha ukamuuliza mtu ni nini? Sawa, asante. Ngoja niende nayo hii, sina hela ya kula nyumbani sasa.